Build a coalition of the willing.
Naam, katika taarifa ya tanzia ni kwamba watu wawili wamefariki dunia kufuatia mlipuko wa ugonjwa kala-azah katika kaunti ya Marsabit. Afisa mtendaji wa hospitali ya kaunti ya Laisamis, Laban Wako, anasema zaidi ya visa 17 viliripotiwa Januari na Februari. Afisa aliongeza kwamba watu walioathirika sana ni watoto wa chini ya umri wa miaka 5. Ugonjwa huo unajulikana kwa jina la homa nyeusi umekuwa ukikatisha maisha ya mamia kila mwaka.
Out of the 17, 12 were under 5. And for the month of February, this month, we have so far managed 4. And in terms of fatality, deaths, in the month of November, we lost 1 patient. In the month of February, we referred a patient from here to Marsabit after complications. And unfortunately, we lost that case.
Wazee, madada wetu, mandugu zetu wanaumia, na hii ugonjwa inaua watu kila mwezi Logologo, na bado haijafika kwa news highlights hapa Kenya. Ningependa hii iende viral, watu waweze kuja kusaidia watu wa Logologo. Watu wameumia, watu wanakufa.
So baada ya wiki 2 nikaona kwamba kulikuwa na severe headache ambayo haiwezi kapunguka kabisa, unasikia mpaka una sweat, alafu baadaye temperature heat ikateremka mpaka kwa tumbo hapa, tumbo yote unasikia joto, na hiyo joto haiwezi persist, inaendelea kuwa zaidi zaidi zaidi. Kwa hivyo kaendelea na nikaona kwamba siwezi, nikaenda nikakuwa very weak. Nilikuwa na 90 kgs nika reduce mpaka nikakuwa na 84, na baadaye nikaona afadhali nikimbie nijue ni nini hiyo inanisumbua mwili. So nikakimbia kuja kwa hospitali, nikapima, nikapatikana na kala-azar positive.
Nayo mamlaka ya kitaifa ya mawasiliano imethibitisha kujitolea kwake katika kuweka mazingira mazuri ya utendakazi kwenye tasnia.